Hello vipi mwanafamilia KAKAJAYONLINE. Kumbuka hii ndio sehemu pekee ambayo unapata habari kuhusu wasanii wa kwako. Kwa hivyo cha muhimu ni kuhakikisha kwamba unafika pale kwenye KAKAJAYONLINE, unafanya kutufuatilia na kuhakikisha kwamba unafanya kulike, subscribe na comment pia. Najua inakuwa inatisha sana, right? So kazi yangu ni kuhakikisha kwamba mimi nakusogezea zile story ambazo zinatokea hapa nchini Kenya na pia nje ya nchi. Unajua kama ni shabiki wakati huu lazima utakuwa unapata zile vitu ambavyo tunapea watu. Kwa hiyo zidi kutucheki wewe mwanangu. Sasa mimi nimeona leo ni kusogezea story ambayo imeweza kushangaza watu wengi sana. Unajua leo tunaenda all the way from Tanzania. Na hapa tunaenda kumpata msanii ambaye anafanya vizuri sana, right? Unajua ukiachana na Bongo Flava, right? So kuna wasanii ambao wanafanya nyimbo za Injili kutoka pale pande za Tanzania, na miongoni mwa hawa mastaa ni jamaa ambaye anajulikana kama Goodluck Gozbert, right? So huyu ni msanii ambaye anatokea Tanzania na anafanya mziki wa gospel na kwa sasa ni msanii ambaye anashikilia kwenye top 5 kwa wasanii bora. Ukiachana kwamba kuna Christina Shusho, kuna Rose Muhando, kuna watu kadha wa kadha ambao wanafanya gospel pia pale pande za Tanzania, na mapokezi ya kwao inakuwa ni very positive sana. Sasa huyu jamaa ameweza kushangaza watu wengi sana. Hii ni baada ya kuweza kutoa kitu kipya ambacho watu wameweza kukipenda, kukikubali kabisa. Na kitu ambacho ameweza kukitoa ni album. Unajua kwa msanii inabidi kila siku, kila wakati unajitahidi na kuja na vitu tofauti tofauti, right, ili mashabiki waweze kuwa wanakukubali, right. Sasa huyu jamaa ameweza kuachia album, na hii album itakuwa ni album ya kwake ambayo ni ya pili, right? So unajua kwa msanii vitu kama album ni vitu ambavyo mashabiki wanazipenda sana. Sasa ambacho alikifanya Gozbert, aliweza kuachia album ya kwake, na hii itakuwa ni album ya kwake ya pili, na hii album iko katika Boomplay. Kwa hiyo kama wewe ni shabiki wa kwake, hakikisha kwamba unafika kwenye Boomplay, unaweza kusikiza nyimbo ambazo ameweza kuzitoa, na nyimbo ambazo ameweza kuzitoa ni nyimbo ambazo ni 10, right? 1 hadi 10. Yaani ameamua kwamba hata pumzika, ameamua kwamba atawapa mashabiki vitu ambavyo wanafaa kuzipenda. Na hii album inajulikana kama Kampeni. Ni nyimbo ambayo ni album ambayo ni very nice one, right? So fika pale kwenye Boomplay na uhakikishe kwamba unaweza kucheki kazi ambayo ameweza kuitoa. Na kama tunavyojua albamu yake ya kwanza aliweza kuitoa mwaka wa 2017, right? To 2017. Ndiyo albamu ya kwake iliweza kutoka, ambayo ilikuwa inajulikana kwamba Ipo Siku, na hii albamu iliweza kufanya vizuri sana manake huo mwaka watu waliweza kuifuatilia sana na kuweza kuifikisha kwenye levels ambazo zinafaa kuwa. Sasa mimi ninachokuambia ni kwamba kama ni shabiki wa kwake, fika pale kwenye YouTube ya kwake, fanya kumcheki, fanya kumfuatilia na utakuwa umetisha kinoma noma. Kumbuka hii ndio sehemu pekee ambayo unafaa kuzipata zile habari za wasanii ambao unawakubali sana. Kwa hiyo azidi kutufuatilia na utakuwa umetisha kinoma noma. Asante.